Mahakama ya juu imefutilia mbali uchaguzi wa mbunge wa eneo bunge la Embakasi Kusini Julius Mawathe na mwenzake wa Ugenya Christopher Karani.
Wakati huo basi, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ni miongoni mwa viongozi ambao uchaguzi wao umeidhinishwa na mahakama hiyo kutokana na kesi zilizowasilishwa katika mahakama hiyo kuhusiana na uchaguzi wao kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
Mchana kutwa kulikuwa na shughuli nyingi nje na ndani ya mahakama ya juu ilipokuwa ikitoa uamuzi wake kuhusiana na kesi 13 zilizokuwa mbele yake, zikiwemo 8 za uchaguzi. Mahakama imefutilia mbali uchaguzi wa mbunge wa eneo bunge la Embakasi Kusini Julius Mawathe, ikisema kuwa uchaguzi wake haukuwa wa haki. Aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Irshad Sumra, ambaye aliwasilisha kesi dhidi ya Mawathe, ameusifu uamuzi huo.
It was theirs. Walinipigia kura, nilishinda, lakini iliibiwa. Lakini this time haitaibiwa. I assure you haitaibiwa. Hii kiti kama ni
Aidha, wenyeji wa eneo bunge la Ugenya watalazimika kushiriki uchaguzi mdogo baada ya mahakama hiyo kubatilisha ushindi wa Christopher Karani. Mwezi wa Agosti, mahakama ya rufaa ilikubaliana na uamuzi wa mahakama kuu kufutilia mbali uchaguzi wa Karani kutokana na ukiukaji wa sheria za uchaguzi.
Probably you do know, but the margin between me and the ODM candidate was 201 votes, according to IEBC. And this was votes that were gotten through thuggery, gotten through lying to innocent and uneducated voters who are
Gavana wa Machakos Alfred Mutua ataendelea kuwa gavana wa kaunti hiyo baada ya mahakama hiyo kuidhinisha uchaguzi wake hii leo, ikisema kuwa Mutua alichaguliwa kwa njia halali dhidi ya mpinzani wake mkuu wa kisiasa Wavinya Ndeti.
Kwa hivyo wananchi wameumia, hawajapata ile maendeleo chap chap ya Alfred Mutua. Kwa hivyo nawahakikishia kwamba sasa ngojeni mtasoma namba.
Magavana ambao uchaguzi wao pia umeidhinishwa kuwa wa haki na mahakama hiyo ni gavana wa Kwale Salim Mvurya na gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora. Kuhusiana na kesi za maeneo bunge zilizokuwa mbele ya mahakama hiyo, wabunge watakaoendelea kuwa wabunge ni mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter, mbunge wa Bonchari John Oyioka na mbunge wa Kilgoris Gideon Konchela. Uchaguzi wa mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Marsabit Safia Adan pia umeidhinishwa. Kwa sasa wenyeji katika maeneo bunge ya Ugenya na Embakasi Kusini wanasubiri tarehe ya kupiga tena kura kuchagua wabunge wao. Uamuzi wa mahakama kuhusu matokeo ya uchaguzi nchini sasa unaonekana kuwa dawa thabiti dhidi ya utapeli na ukiukwaji wa sheria za uchaguzi nchini. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.